Wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania. Agĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire, wĩ wa
Basi ili tumwalike mchungaji ama mnenaji wa neno, ningependa tusifu wimbo moja, mbio moja tu pole pole, tukiandaa nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Seme tu kwa kifupi, kama kuna mama alipenda kumwimbia Yesu hata kama muda hauko, ni huyu mama. Labda niseme tu kidogo, nilisomea shule iko hapa, nilikuwa napitia hapa. Hii kanisa mnasikia ikitoa mshagara, ilianzia hapa. Tulikuwa tunasifu na Bwana Yesu asifiwe sana. Na anajua mimi kama penda kuimba ama kusifu, na kwa hivyo tutaimba wimbo moja ambao tutayarisha nafsi zetu. Na huu wimbo ni hakuna kingine ulimwenguni cha kutumaini ila neno lake Yesu. Kwa hivyo nitasaidiwa hapa tuingie katika roho wa kusifu ndugu anapojitayarisha. Ichae kutumaini
Ila damu yake Yesu, sina wema wa
damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi
dhambi zangu kuziosha.
hata kutumaini sina ila damu yake Yesu
Ila damu yake Yesu, sina wema wa
kutosha, dhambi zangu
dhambi zangu kuziosha.
Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba.
Salimu nyote katika jina la Yesu.
Tumesalimika.
Naweza kuketi kidogo. Basi nataka pia niseme poleni jamani, poleni sana watoto, mume, marafiki, majirani na waaminio kwa kuweza kupoteza dada mzuri hivi. Ushuhuda wake vile nimekuwa nikikaa pale, yanapita koti ambayo Bwana angekatia dunia. Kwa hivyo nimehuzunika pia kidogo nilipokuwa nasikia ndio theology yake, na vile nimekuwa nikisikia ushuhuda wake. Nimekuwa naye kwa muda mfupi, ni rafiki, nimewahi kula kwake, amekuwa mama mzuri. Zamani nimekuwa Muislamu, na Waislamu wanasema watu wengi wa kukusifia ama watu wengi wakija kwa matanga yako na kukusifia ni tikiti ya kwamba unaweza kuingia. Hayo ni kwa Waislamu. Lakini sisi Wakristo wanasema isipokuwa uzaliwe mara ya pili huwezi ukaingia. Kanisa haitaweza kukuingiza. Kanisa haiwezi kukuingiza. Hii kitu yako ni nzuri ndugu yangu, unajua ina fanya shetani asilete maneno hapo. Tunataka tuongee maneno hapa.
Shetani ashindwe.
Shetani ashindwe kwa jina la nani? Asante. Kwa hivyo nataka nijitambulishe. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ninatoka sehemu ya mbali. Natoka kule kuna mlima naitwa Mount Elgon. Wakati mwingi Gachagua akisema watu ya mlima, mimi pia nasema ndio mimi, sababu sisi ni watu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme hivi, Wakikuyu ni watu wa mlima. That is their nature. Bantu ya kipekee ambao wanakaa kwa milima ni Wakikuyu. Wengine wote ni watu wa nchi ya tambarare. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hapa tunakutana, Gachagua akisema watu ya mlima, mimi najua anaongelea nini. Sababu mimi pia ni mtu wa mlima, sipendi huko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka niongee kwa ufupi kwa sababu wakati unaenda, lakini hii mkutano ilikuwa yangu pamoja na jamii vile imeendeshwa, kwa sababu kweli lazima walie, nami ndio nalia zaidi. Yangu yameanzia kule, nafikiri sijataja jina langu. Naitwa Mchungaji Stephen Chemaswet. Ukipata nafasi ukaingia kwenye YouTube, utaangalia mahali inaandikwa Reverend Stephen Chemaswet, kwa sababu kuna maneno mingi sitamaliza hapa, lakini ukifuatilia utajua ni kitu gani tunasema, ni kitu gani huyu dada aliwacha dini yake akamfuata Kristo. Nina mambo hapa nataka niongee, kwa sababu usipojua historia ya Wakikuyu haufai kuitwa Mkikuyu. Usipojua historia ya kabila yako, usipojua historia ya ukoo yako, utashangaa na utashindwa. So ni muhimu kukuwa na historia. Bwana wetu asifiwe sana. Nimekuwa leo kule mochari. Unajua kama ikuumizi wewe unaona ni jambo la kawaida, mimi sio ya kawaida kuona ya kwamba mwanadamu anakufa, mwanadamu anateseka, Ikabidi mimi kuwaza na historia hii kifo ilitoka wapi, na je, tunaweza kuimaliza? Sio kukubali. Usikubali kushindwa. Mkikuyu, unajua hata niongelee Kikuyu kwa sababu niko nchi ya Wakikuyu, siko hivyo. Mkikuyu hakukuwa na bunduki wakati wanapigania uhuru wa Kenya, lakini tunasoma historia. Hawa wazee walikaa na kufikiria sana, napanga tu, na si Kenya ilipata uhuru. Unajua jambo lolote tukiikalia tutapata jibu, lakini kama unaichukua kuwa ni jambo la kawaida, unafikiri ni mchezo, hamtapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jamani, nataka nisumuzie kitabu hiki, kitabu ambayo imeshinda ulimwengu mzima. Hiki kitabu imezaa kabila nyingi, wakati kabila ni moja. Sisi ni Wakristo, hiyo ndio kabila yetu. Mwanzo wetu ni wapi? Kule Yerusalemu. Hapo ndipo Yesu alimwambia kina Petro, kaeni hapo, msiondoke mpaka kwanza niwavike nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Akasema kuanzia pale mtanielewa na mtanijua. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo lack history. Kama utakosa historia, basi hakuna kitu unafanya. Leo hii tumeongelewa, tumeambiwa kuhusu historia ya dada wetu. Dada wake wa kimwili hapa ameongea, anamjua shemeji yake ameongea, wanaongea nini? Historia. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kama haujui historia, kama wewe haufuatilii mambo, utapotea. Historia ya kifo lazima tujue ilianzia wapi, kitu gani ilianzisha, na ni kwa nini kifo inatuandama. Lazima tusimame na kuhuzunika na kuwaza vile Wakikuyu waliwaza, wakamng'oa mzungu na bunduki zake. Nilikuwa napewa historia, watu hawakukuwa na simu wakati huo, lakini inasemekana wakati mzungu anavamiwa Nakuru, anavamiwa Nyeri, anavamiwa wapi, kwa wakati huo huo mmoja, ni kitu walikalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hii safari ya kwenda mbinguni tusipokalia, tuko tunaenda kukosa kuingia asilimia kubwa sana. Bwana wetu asifiwe sana. Lazima tufuatilie na tujue chanzo cha kifo ni nini. Kwa sababu ya muda nitakimbia. Chanzo cha kifo ni kukataa kutii kile Mungu alisema. That is the beginning of death.
Yes.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo iko katika kitabu cha Mwanzo. Mungu alipoumba mwanadamu mzuri tu, akamweka pale, akamwagiza, akamwambia Adamu, utakula kwa hizi miti zingine zote, lakini hii usikule. Si alisema hivyo? Kuna mtu adui wetu shetani akanyemelea familia hiyo, akawaambia hamtakufa. Mungu amesema ya kwamba mtafanya nini?
Mtakufa.
Mtakufa. Shetani anakuja anasema hamtakufa. Nataka niwaulize washirika wa dada wetu Cecilia, si walikufa?
Walikufa.
Walikufa. Hii kifo ilianzia bustani mwa Eden. Yesu akaja Unajua Mungu hakutaka watu wazaliwe kimwili. Mtu anayezaliwa na mwanamke na mwanaume anakufa. Ndio Yesu akaja akasema inawezekana kuzaliwa bila mwanamke na mwanaume kukutana. Akazaliwa yeye, akajiumba ndani ya tumbo ya Maria, akatutangazia kwamba tukimwamini yeye tutakuja kupata uzima wa That is now the second time.
milele.
Hiyo ni wakati wa pili sasa. Wakati ya kwanza Mungu aliongea, mwanadamu akafanyaje? Akaipuuza, kifo ikaja duniani. Yesu anakuja kuleta ukombozi. Bado shida ya mwanadamu ni ile ile. Yesu amekuja, Mafarisayo wakamkataa, wakamsulubisha. Baada ya Yesu kuondoka, wakamkubali Yesu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nasema hivi? Najua muda itatukataza, sababu wengine wanaenda mbali. Kuna hata jambo hili hapa la Gen Z. Wamama na wazee, usijaribu kuita mtoto yako Gen Z kama wewe ni Mkristo. Mkristo sio mwanasiasa. Huwezi kuchanganya neno la Mungu na siasa. Bwana alikuwa dunia hii, wala wanasiasa hawakumjua mpaka wakati alikuwa anashikwa. Pilato akamuuliza, wewe ni nani? Hawajawahi kukutana. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja wakaja kumjaribu. Afadhali tuseme mambo haya, kwa sababu tuko tunaenda kupoteza generation, tuko tunaenda kupoteza watu. Wakaja wakamjaribu, yafaa tulipe pesa kwa, tulipe ushuru kwa serikali, kwa Kaisari.
Kaisari.
Alijibu namna gani?
Picha ni ya nani?
Akasema, hebu leteni hiyo shilingi tuone. Alipoona akasema, kichwa nani?
Ya Sisa.
Akasema, mpeni Kaisari ilicho cha nani?
Cha Kaisari.
Na cha Mungu mpeni Mungu.
Mungu.
Mimi siwezi kuongelea siasa. Mimi nina siasa ambayo imenishinda. Watoto wetu hawashikilii imani, makanisa yetu hawaamini neno. Hapo ndipo wahubiri lazima wakalie, hapo ndipo kuna shida. Tusichanganye. Nasema hili bila uoga. Mtumishi ya Mungu yoyote, enda wacha kati ya siasa. Tuko na siasa na shetani hapa. Ametunyemelea, ameharibu makanisa yetu, ameharibu watoto wetu. Sasa uache kazi ya Mungu uende kufanya kazi ambayo ngine ni ya mwaka 5 tu. Kuna huyu jamaa anaitwa one term what? Nasikianga kwa redio. Anaenda one term, si ndio? Si wanasema hivyo? Sisi Wakristo hatutakani kwenda huko.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa nini nasema hiyo kabla sijasoma maandiko? Sisi wa Kenya, sisi wazazi ndio tunazaa Gen Z. Gen Z wako hapa, wako na sisi hapa. Gen Z ni nani? Ni hao watoto waliozaliwa juzi. Sisi wenyewe tumetengeneza Gen Z. Iko kwako mama. Hawa wazee kama huyu mzee wangu, wewe ulipigwa na mzee viboko, haungefanya kitu chochote bila kuuliza mzazi. Lakini watoto wa leo wanawachana na mama yake kwa miaka 5, ameenda shule. Unafikiri atarudi lini? Atarudi akiwa mtu wa university. Kama ni mwanamke anajua kupika, anaweza kukupikia chakula. Nasikia siku hizi hawa hawapendi nyumba, hawapendi kuoleka, na wale wengine hawapendi kuoa.
Kuoa.
Na tena nasikia hata akioa, wewe mzazi ndio utalisha bibi yako. Nasikia inaenda hivi. Hawa sio Wakikuyu.
Mimi najua Wakikuyu. Kijana akishakuwa hivi ni kufukuzwa. Si ilikuwa hivyo? Nasema uongo? Kijana Mkikuyu akishakuwa mwanaume ilikuwa na ukimpata kwa jikoni ya mke wako si unamfukuza? Siku hizi hawa hawafukuzi. Sasa hiyo ndio mbegu ya Gen Z. Bwana Yesu asifiwe sana. I just want to give you history before I open the Bible. Just history because you should know. Lazima mjue mahali tuliangukia. Mimi nasema hii bila kuogopa. Kwa sababu neno la Mungu ukilisema watu watakukataa na hata utaishia korokoroni. Where did this thing start? Hii kitu ilianzia wapi? Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Neno Gen Z nawaambia hatutakuwa na kizazi. Ilianzia wapi? Let me get history. Wakati wa mama walienda Beijing, si mnakumbuka? Ilikuwa ni miaka ya 80 wakati Moi alikuwa kiti, si ndio?
Nakumbuka themanini.
Mm.
Kabla hapo kuna mzee Gatuamba huko Nyeri. Mimi huzunguka Kikuyuni sana, najua historia ya Kikuyu. Mzee mmoja akaambia mimi miaka ya 70 na kitu huko hakuna mwanamke alikuwa na kitambulisho,
Hawakuwa nazo.
ati ilikuwa tu ni mwanaume.
Ndio.
Sasa kuna adui alitoka huko ng'ambo, mzungu. Huyo atatuua, hata mkisema nini atatuua. Mzungu sio mtu mzuri. Alipokuja akasema mwanaume na mwanamke sawa. Kweli mzee, wewe unaweza kuwa sawa na mwanamke? Wewe uko matiti, yeye ako na ndevu.
Hana.
Hana.
Saa hii bunduki ikilia hapa, nani anakimbia nje, nani anakimbia kwa nyumba? Sina tofautiana. Mwanamke anakimbia kwa nyumba, mwanaume anakimbia wapi?
Nje.
Toroka.
Kwenda kwa vita. Mzungu anakuja anasema sisi ni sawa. Kwa ukweli sisi ni sawa?
Hapana.
Sijawahi.
Haleluya.
Mzungu ni adui, wacha niwaambie. Bwana Yesu sio sawa.
Amen.
Akaja akachukua wanawake wetu China. I just want to give you history, yeah? Akachukua wanawake wetu China. Sijui waliongea nini huko, hata sisi wazee hatujui. Walipotoka huko tukaanza kusikia mwanaume na mwanamke ni sawa.
Ni sawa.
Ni sawa.
Hiyo kwa kiserikali ni sawa, lakini kwa neno la Mungu sio sawa.
Hakuna.
Msichanganye neno la Mungu na mambo ya nchi. Kama wewe ni Mkristo, sisi tuna katiba yetu hapa.
Amen.
Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha nini?
Cha mwanamke.
Chama.
Bwana Yesu sio sawa.
Amen.
Hiyo ni Biblia. Na hiyo ndio Ukristo. Hiyo ndio constitution, hiyo ndio nini? Katiba. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Wakaja hivyo. Wakaja hivyo, mimi nasema that is history. Mnataka ujue vile Gen Z inakuja, na hata kwako ndugu yangu iko Gen Z sasa. Huyu mtoto ukimwambia fanya hivi hasikii. Na mimi najua mahali ugonjwa wake ilitoka. Alianza shule na miaka ngapi?
Tano.
5. Nyinyi wakati mlikuwa mnaenda shule ndugu, tulikuwa nawekea mkono. Kama haifiki kwa masikio, rudi nyumbani.
Okay.
Rudi nyumbani.
Leo hii wanapeleka hata wengine wanaajiri watu wa kuwekea hao makaratasi ya mtoto mdogo. Badala huyu mtoto akae na mama yake. Mtoto lazima akae na mama yake.
Ni hivyo.
Mama ndiye anafunza mtoto.
Ni hivyo.
Hawa watoto wetu mnapoona hivi hawajafunzwa na mama.
Bado.
Wakaenda.
Kweli.
Serikali pia wanaamua, wametuuia watoto. Wakasema viboko iondolewe.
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 Biblia inasema nini?
Pea the road.
Viboko ndio inaondoa upumbavu kwa kichwa ya mtoto.
Ya mtoto.
Biblia si ni Mungu?
Ni Mungu.
Mm.
Alafu serikali inasema muondoe nini?
Viboko.
Kiboko.
Nani atashindwa? Hata niwaulize wawili, mimi sijali. Nani atashindwa? Si, yani serikali na Mungu. Yes, serikali itashindwa.
Itashinda.
Neno la Mungu litabaki kweli.
Kweli.
Itasimama.
Sasa wanalia.
Ati Gen Z mbaya. Si nyinyi wenyewe mlipanda. Mimi na wewe tulipanda. Ulitoa kiboko, sasa unataka nini? Mtu mmoja hajapigwa kiboko, wanafikiri ni mtu.
Hey.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto mwenye alifundishwa kwa nidhamu, kabla hajafanya jambo lolote ataenda uliza mama yake, mama, niende ama nisiende? Lakini leo wanaamulia huko.
Yes.
Wacha niwaambie, msifurahie hiyo jina, lakini hiyo jina ni unabii tena. Unasikia Gen Z, si ndio? Yaani kizazi cha mwisho,
Cha mwisho.
hakuna kizazi kingine tena.
Hakuna.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Wamama walipoenda Peking wakarudi, sijui walisema nini.
Yes.
Nakumbuka wakati wa Kibaki, mimi hufuatilia historia. Kulikuwa na minister mmoja, sijui nani alisikia. Kuna minister alikuja akakuwa kali kuhusu mavazi ya wanawake. Alipokuwa kali, sijui ilikuwa jioni, ikaandikwa kwa gazeti, asubuhi yake mke ya Kibaki akatokezea amejibwaga, amekaza mwili. Huyo minister alisema, haye, wasichana wa Kikuyu ni warembo namna gani wakiwa kwenye longi. Hiyo ikakwisha.
Ikakwisha.
It is history. That is history. Kama kuna mtu aliwahi kusikia, umesikia. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Sisi wenyewe tumeachilia. Lakini nataka niwaambie nini kwa sababu ya muda. Hii Biblia ingali kweli.
Amen.
Amen.
Chochote Biblia ilisema litabaki kweli.
Amen.
Nataka niwaambieni leo, hakuna kitabu unaweza kulinganisha na hii kitabu.
Hakuna.
Dini yako haiwezi kulinganishwa na hii kitabu. Dini yangu haiwezi kulinganishwa na hii kitabu. This is the constitution. Hii ndio katiba. Kuna walimu hapa?
Yeah.
Walimu si wako? Kama usipopata katiba ya walimu utakuwa mwalimu?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana. I want to challenge you. Hii ndio katiba ya Wakristo. Kama hautaamini vile Biblia inasema, mimi nikisema wewe sio Mkristo nasema mbaya.
Hapana.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakuja hivi karibuni kuhukumu dunia hii na atatumia Biblia. Wacha nisome tu maandiko kwa ufupi jamani. Nimewaambia, mmeona vile Gen Z inafanyaje? Inakuja, si ndio? Mama asipokaa na mtoto atakuwa nini? Gen Z, si ndio? Siko hivyo. Watoto Gen Z ni watoto ambao kidogo naweza kusema wamelaaniwa. Kwa sababu hawakupata kiboko, siko hivyo? Hawakupata malezi ya mama yake, na tena ni watoto walioona uchi wa mama yake.
Mama yao.
Mnanielewa?
Uliona?
Katika Biblia kuna mtoto ya Nuhu moja. Si mnakumbuka?
Yeah.
Aliona uchi wa baba yake, baba yake alikuwa amelewa, akaona uchi wa baba yake na kucheka. Wale wengine wakawa werevu, wakachukua shuka na wakarudi kinyume nyume wasione baba yao, na wakamtupia nini?
Shuka.
Si hao ndio walibarikiwa?
Yeah.
Na ule alicheka, si alienda?
Alienda.
Kumbe kuona uchi ya baba yako, ya mama yako ni kulaaniwa.
Ni kulaaniwa.
Leo hii si watoto wanaona uchi yetu.
Unaona?
Sasa mama, kama umejibwaga nguo ambayo imeshika mwili yako hivi hivi,
Kweli brother.
na una mtoto mwanaume mwaka 18, unafikiri anaona nini?
Anaona?
Anaona nini?
Ndio.
Hii ni mambo ya Wakristo, sisemi Wakenya. Wakenya waendelee vile wanaendelea, lakini if you call yourself a Christian,
That is true.
Mkenya aendelee, weko sawa, lakini naongelea mtu ambayo siku moja anataka kwenda mbinguni.
Amen.
Amen.
Usilaani watoto yako. Mama anatembea na nguo kitovu iko nje, na mtoto yake mwanaume anaangalia kitovu iko nje, alafu unasema tulisema hiyo.
Kweli brother.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunalaani watoto wetu. Unapata mbaba kama mimi, ninachukua towel asubuhi, ninafunga tu hapa chini, tumbo yote iko nje, ninaenda na mswaki nje. Siwe hao wanaume wanafanya hivyo?
Ati.
Ati niko kwangu, mtoto yake msichana ametosha kuoleka, anaangalia mwili yake.
Kweli ndugu yangu, hautaki tuseme hiyo? Sio ni laana.
Ni laana.
Laana kweli.
Laana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatembea uchi, mwanaume mzima mwenye akili, unatembea uchi kwa boma yako na tawe, ati unasugua meno.
Ai.
Mtoto yako anaona uchi wako, mtoto msichana, na wewe mama
Eh?
watu leso, mama mkubwa anafunga tu hapa hivi na kutembea kwa boma tu yote hapo na kusugua meno, sijui nafanya nini.
Ai. Ai.
Sivaa vizuri, watoto wako wasione uchi wako, watalaaniwa.
Ai, kweli.
Kama ya Nuhu aliona siku moja tu akalaaniwa, na hao wetu wanaona uchi wa mama yao kila siku.
Eh. Siku. Ai.
Oh my.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wacha niseme jambo hili, mtasimama na Waislamu, nyinyi wa Kristo mtasimama na Waislamu siku ya hukumu, na hutaingia. Hata kama unaimba kwa kanisa hautaingia, kwa sababu Waislamu watasema wanaendaje hawa, wakati ambapo wewe katika kitabu cha Timotheo 2 ulisema wanawake wafiche nini?
You are right.
Uchi yao.
Uchi wao.
Uchi wao. Kwa nini mwanamke afiche uchi wake? Wadada sikizeni, hawa wanaume ni kama wanyama. Akiona mwili wa mwanamke anachanganyikiwa.
Ni hivyo.
Ndio Yesu akasema mwanamke afanye nini?
Afiche.
Afiche.
Afiche uchi wake.
Avae mavazi yake.
Yesu akasema nini? Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amelala naye.
Okay. Amazing.
Sio ni maandiko?
Amina.
Unataka nikusomee ama unajua? Si unajua? Sasa unatazama mwanamke namna gani ndio umtamani? Si kwa mavazi yake.
Hapo kwa mavalio.
Mhubiri alikuwa hapa jana, aliongea maneno mpaka nikasema si Wakristo wengi wakikuja kumuuliza unasema nini, mambo gani haya? Wakati Yesu aliongelea ya kwamba kuna siku inakuja hakuna jiwe litakaa juu ya jiwe lingine, wale wanafunzi wakamwendea kumuuliza mambo haya yatakuwa lini?
Lini?
Mungefanya nafasi ya kuja kuuliza kwa nini mwanamke avae mavazi ya kuficha uchi wake? Ni kwa nini? Kwa nini ikaandikwa katika neno la Mungu?
Yes, brother.
Sio kukaa tu. Wahubiri wengi hawasemi jambo hilo.
Ehe.
Wanatafuta tu pesa ya washiriki. Mambo ya pesa kwa washiriki sio haki. Ambia mtu ukweli.
Amen.
Kama amegonjwa ukimwi, mwambie ni ukimwi. Wacha kumficha maneno. Bwana yetu sio sawa.
Amina.
Kwa hivyo Mungu atusaidie.
Amen.
Mtoto ya Nuhu alilaaniwa kwa sababu ya kuona uchi wa baba yake.
Yake.
Yake
Na sisi leo Kenya watoto wetu wanaona uchi wetu kila siku.
ni hatujali.
Kila siku.
Kila siku.
Sasa kama mtoto akiona mapacha yako hapa, mama, mtoto na yeye ni mwanaume.
Kweli, kweli mama. Ehe.
Bwana wetu sio sawa.
Amina.
Anaona mapacha yako, anaona nguo ambayo inaonyesha mwili yako yote. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati, mwanamume asivae mavazi inayompasa nini?
Mwanamke.
Mwanamke.
Na wewe mwanamke usivae mavazi inayompasa nini?
Mwanamke.
Mwanamume.
And if you go to history, ilianza miaka ya 1980s. Ilikuwa mwanamke akivaa longi anatembea na kufanya mkono. Yaani maana yake mimi ni kama mwanaume. Unajua hiyo ndio maana yake, mimi ni kama mwanaume. Mimi ni kama mwanaume. Kwani nini? Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
I'm saying this only for the Christians. If you are not a Christian, kama sio Mkristo, uko na huru ya kufanya jambo lolote hapa Kenya.
Eh.
Lakini kama unatazamia siku moja utaenda mbinguni, lazima utafuata kile maandiko inasema. Wacha nisome maandiko jamani, kwa ufupi tumalize. Nafikiri hata ujumbe mmefanyaje? Mmepata.
Pata.
Basi tutasoma kitabu cha Mwanzo. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Mwanzo hapa, Mwanzo 2 kuanzia 15. Linasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime, samahani, katika bustani mwa Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tukiruka Mwanzo 3 kuanzia 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati wa bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Wacha na kuomba. Baba, katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Baba jioni ya leo ya kwamba Baba tumesoma kitabu hiki mbele cha watoto wako. Naomba baraka juu ya neno hili, naomba hata ufahamu ishuke juu ya neno hili, watoto wako wakaweza kupona. Baba, ninapoelekea kuinenea neno hili kwa muda mfupi, Baba uwe pamoja nami na unisaidie. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Natumai nitakuwa kwa ufupi sasa. If you don't know the history, kama hujui historia, huwezi kufaulu. Kama huwezi kujua kwa nini watoto wetu wanakuwa hivi, na wataendelea, hakuna kurudi nyuma. Kifo haitarudi nyuma, tutaendelea kuzika. Kule kwetu Bungoma, Western tunazika kila siku. Na hapa hivyo hivyo, nimekuwa pamoja. Na nataka niwaambie, kwa sababu ya dhambi haitapungua. Hata mjenge mahospitali.
Yes, brother.
Nasikia inasemekana kuna level 5, kuna level 6, hakuna kitu itaweza tena.
Kuna.
Hata wacha nikuibie siri. Ukikuwa mgonjwa, baki kwa level 4 na level 3. Ukienda level 5, huwezi rudi. Huwezi rudi ndugu yangu. Jamaa mmoja akatuambia hata huko kwa level 5 hakuna matibabu. Hakuna. Hawa hawa wenye wewe unadharau hawa watakusaidia. Kufika level 5 watu wagonjwa mahututi ni 70. Sasa unataka daktari afanye nini? Inasemekana ya kwamba hawana uwezo wa kusaidia watu tena.
Kweli.
Unasema sasa tuna ambulance kule kwetu Mount Elgon. Nakumbuka miaka ya 80, nimeelekea kidogo, niko na 60. Ilikuwa mtu anakuwa mgonjwa tunaweka kwa gunia. Hii kari tunashona gunia tunaweka mtu. Tunabeba huyo mtu, mvua inamnyeshea na hata fika siku hiyo hospitali, kesho yake tunamfikisha hospitali kule chini na huyo mtu atarudi nyumbani. Lakini leo hii ambulance iko, hata ya ndege iko. Lakini watu wanakufa.
Wanakufa.
Kweli.
Mungu anaonesha ya kwamba msipokubali mimi hakuna kitu mtafanya. Hakuna kitu. Pesa haitakusaidia.
Hakuna.
Jamii yako hawatakusaidia. Hebu kuja kwa Kristo. Ninaposema kuja kwa Kristo sisemi kwenda kanisani. Amini neno la Mungu.
La Mungu.
Exactly, brother.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Usiende level 5, lakini enda tu. Enda tu, wasiseme ati Pastor Chemasuet alisema usiende, wewe enda. Lakini wacha nikuambie, kabla hujaenda ambia Mungu unisaidie. Mungu nisaidie. Mungu saidia mtoto wangu. Mungu saidia mke wangu. Tazama nafanya hivi tu, lakini wewe ndio mponya.
Mponyaji.
Wakati watu wanaendelea na maendeleo, wanaendelea kushindwa. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa ufupi nataka niseme hivi. Hii kitabu nataka dada yangu, ndugu yangu, enda uinunue. Hii kitabu ndio Mungu atahukumia dunia. Hakuna kitabu kingine. Ukisoma hii kitabu katika Timotheo, wa Korintho na Mwanzo, mimi nasema hii. Hakuna mwanamke mhubiri katika Biblia. Utaambia nani leo? Wanasema sisi tulienda wapi? Beijing.
Beijing usilete kwa neno la Mungu. Beijing wewe leta Kenya. Neno la Mungu ni tofauti. Hiyo ndio kwa sababu wakati Yesu alichagua wanafunzi, mbona hakuweka mwanamke mmoja?
Kweli.
Akachagua wanaume 10 na wangapi?
Na wawili.
12. Unasema kwa nini ati pazia ilipasuka? Kwani wakati Paulo anaongea kuhusu wanawake kutokuhubiri, pazia haikuwa imepasuka?
Ilikuwa imepasuka ndio.
Ilikuwa imepasuka.
Eh.
Imepazuka.
Na ni kwa nini hata wakati fulani najiuliza, kwa nini Mungu hakumpa mwanamke kuwa sawa na mwanaume? Mambo haya yalianzia bustani mwa Eden. Mbona uvunje sheria ingine? Katika bustani ya Eden, Mungu baada ya Adamu kuanguka na mke wake, Mungu akaambia mwanamke, kuanzia leo utazaa kwa uchungu.
Amina.
Hiyo imebadilika kweli?
Hapana.
Haijabadilika.
Vile unaona ati neno la Mungu linaweza kubadilika, mbona hiyo haijabadilika? Hata kama umeokoka,
Kweli.
uchungu ni lazima, kwa sababu ni neno la nani?
Kweli.
La Mungu.
La Mungu
Na akaambia tamaa yako itakuwa kwa mume wako.
kwa mume wako.
Mume wako
Kazi ya mwanamke hata kama ni profesa, mwisho yake ni nani?
Mhm.
ni mwanamume.
Mwanamume.
Hiyo hatufichi hiyo, Wakikuyu wanajua hiyo.
Hapo hapo.
Hata mwanamke akipata 200,000 mshahara, brother atataka yako atileta pesa ya chakula.
Ehe.
Hiyo pesa yake sio tamu. Pesa ya mwanaume ndio tamu.
Hallelujah.
Hapo. Pesa ya mwanamke sio tamu.
Amen.
Kweli.
Kweli.
Hata kama unakula pesa ya mwanamke aibu kwako.
Aibu sana.
Exactly, brother. Ni hivyo.
Unanunulia shamba pesa ya mwanamke atakuacha.
Atakuacha
Kwa nini? Nasema kweli. Mimi ulisha mke wangu sasa miaka nafikisha hiyo, karibu miaka 40. Hakuna siku naweza simama na hao wazee na kusema Bwana, nimelisha hii mke wangu sana. Si watu watanicheka.
Ah, utakucheka.
Lakini wiki moja bibi aliendelea kuleta chakula wiki moja tu kwa nyumba.
Wiki moja, wiki moja.
Si atasema?
Ataongea.
Na kila mtu barabarani atasimama na kumsikia na kusema kumbe wanaume wengine sio wanaume.
Citizen ita.
Kwa nini?
Eh.
Yeye sio mpeanaji wa chakula kulingana na neno la Mungu.
Exactly. Amen.
Mungu alisema mwanaume ndiye atatoa nini?
jasho.
Jasho.
Hakusema mwanamke.
Mm.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Mwanamke alitakana akutunze wewe mwanaume. Kama ungekuwa kama mimi, mimi hupenda mke wangu kukaa nyumbani sana. Hiyo ni mimi.
Mm.
Nikitoka kazini boss amenitukana ama nini, ananituliza.
Mm. Tunakutuliza.
Hapo hapo.
Amen.
Ananishikashika kidogo.
Hallelujah.
Hapo hapo.
Na mimi natulia.
Wow.
Natulia.
Sasa mimi nawaza na huyu ambayo anakuja nyumbani, mke yuko nyumbani, ako na boss zingine huko tena.
Unapona. Oh my.
Hiyo kwa mimi hapana. Mimi nitalima na mkono yangu hii mpaka ichupuke.
Pole. Amen.
Nifanye bibi yangu akae nyumbani.
Amen.
Akiuliza ndizi naleta, akiuliza machungwa naleta, akitaka nguo, nguo aina yote namletea.
Mm. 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 Mm.
Yes, yes.
Kakaa nyumbani.
Hallelujah.
Ndio unaona wanaume wanakufa wengi sasa siku hizi. Hawafikizi wapi?
Mm.
Kwa sababu hakuna mtu ya kumtuliza.
Hakuna.
Mungu alikupa huyu mwanamke kutuliza wewe,
Glory.
Amen.
sio kutafuta pesa.
Hapana.
Fata ya Mungu ndugu yangu, usifate ya mzungu, fata ya Mungu,
Ah.
Yes, yes.
Asante.
fata ya Mungu. Alisema nyinyi wanawake wazee, katika ni kitabu gani hicho? Nyinyi wanawake
Tito.
Tito.
wazee,
Kitabu cha Tito.
Titus.
nyinyi wanawake wazee, fundisheni wanawake vijana kuwapenda waume zao na kukuwa na shughuli nyumbani.
Mm. Kuwapenda Kwao.
Wow.
This is Kirinyaga, napata ng'ombe. Si ni kazi pia, kwani kazi ni nini? Hata ng'ombe akifuga hapo si ni pesa?
Ni pesa.
Siku hizi ni pesa.
Mm.
Lakini atawacha ng'ombe, akiona umeingia anawacha ng'ombe haraka, anakuja kumwambia mume wangu, utapona ndugu yangu, miaka itaongezeka hata 10.
Utapona.
Eh.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Haleluya.
Kwa hivyo jamani, kwa sababu ya muda, nataka tu niwaambie hivi, kwa sababu ya muda,
Mm. Mm.
nunua Biblia yako, amini Biblia yako.
Mm.
Hakuna kitabu unaweza kulinganisha na hii kitabu. Mwisho ya hii kitabu Yesu akaandika, akasema, namshuhudia kila mtu asomaye unabii wa kitabu hiki, mtu asifanyaje? Asiongeze wala asipunguze.
Wala atoe.
Amina.
Yafaa tuamini tu vile imesema.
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 Kama imesema askofu ni mwanaume, Wewe utabadilishaje tena?
Haiwezekani.
Inasema mtu akitamani kazi ya askofu, ukisoma katika Timotheo, mtu akitamani kazi ya askofu ametamani kazi
Kazi njema.
Njema.
Imempasa awe mtu nini?
Mwanamume.
Mke
Mume aliyeoa.
Mume
Wa mke
mmoja.
mmoja.
Sasa inawezekana hapa tena Wanjiru. Mimi nasema hata ukitaka kupiga mimi mawe hakuna shida. Mimi sio wa kwanza. Kwa sababu mitume wote walipigwa mawe kwa sababu ya kusema ukweli.
Amen.
Mimi sio mhubiri wa kusema uongo. Mimi sitaki pesa yako. Mimi pia ni mkulima kama wewe. Ninafanya kazi yangu na kuja kanisani kuhubiri. Unajua ukitegemea hawa washiriki, sasa huyu mama anakuja amejivania nguo ya kujifinya kabisa na ameleta 30,000, utaongea?
Hapana.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mimi nasema nyinyi mapasta, kama mnataka hata mponye hiyo kanisa, waambie walete sadaka wapeleke huko, wasiandike jina. Ili utakaposimama hapa mbele utakuwa mkali kwa kanisa. Lakini sasa ndiye amekununulia gari, utasema nini?
Semi.
Si utashindwa?
Utashindwa.
Kwa hivyo jamani, wacha tuachie hapo. Mungu awabariki. Mungu akitujalia tutakutana. Mtafuta kwa YouTube Reverend Stephen. Mimi sio Reverend hiyo kubwa, lakini niliweka tu hivyo kwa sababu nilikuwa na laini mbili ya YouTube. Nyingine nimeandika Pastor Stephen Chemasuet, nyingine Reverend Stephen Chemasuet. Kufanyaje? Kutofautisha. Ingieni hapo na msikie mambo ambayo pengine hujasikia kwa kanisa yako. Kuna maneno hii kitabu, kuna kitabu ya mwisho inaitwa kitabu cha Ufunuo, hata watu wengi hawaisomi. Lakini hii kitabu iliahidiwa siku za mwisho ingefunuliwa. Kwa mfano, wacha niseme moja. Mnajua ukisoma Biblia unapata maana nasema ati Hawa alichukua matunda akakula, si ndio? Na akapelekea mume wake. Sasa mtu anafikiri ni matunda, haikuwa matunda. Ukikuja katika kitabu cha Ufunuo ikafunulika. Nani akasema? Yohana akasema, nani akasema kumbe kuzaliwa yangu Isaya, kumbe kuzaliwa kwangu nilizaliwa nje ya mapenzi ya Mungu. Kumbe hata Wakikuyu ya zamani wanajua kuna mtu anaitwa Jitu. Katika historia ya kila kabila iko. Huyo mnyama alikuwa anaongoja wasichana kama wameenda kuni. Sijui iko kwa Wakikuyu, iko kwa makabila yetu zote. Anashika msichana kwa kuni na anaoa, anakaa naye mpaka wakati huyo msichana siku moja atapata nafasi atoroke, amuache. Huyo mtu naitwa kwa kabila yetu si naita kaba mji, na iko kwa kila kabila. Huyo mtu alilaaniwa. Ukisoma Biblia soma tu, usiende mbio. Akasema baada ya huyo joka, na ilikuwa inaitwa joka. Baada ya kufanya hivyo Mungu akamwambia, akamlaani, kuanzia leo utatembea kwa nini?
Kwa
Sasa huwezi kujiuliza kabla hapo alikuwa anatembea namna gani? Sasa sisi tunadanganywa na picha. Nyoka imezunguka miti na matunda kwa mdomo. Hiyo ni uongo mchana.
Kabisa.
Hiyo nyoka ni baada ya kufanyaje?
Kulaaniwa.
Sasa huwezi kufanya hata research kama vile watu wanatengeneza mabomu. Ufanye research. Na sasa kabla hapo alikuwa namna gani? Wacha niwaambie. Hiyo mambo yamefunuliwa hapa. Kumbe kulikuwa na mnyama karibu na mwanadamu sana. Shetani akaingia ndani mwake. Akaanza kumuongeleza mke wa nani?
Wa Adamu.
Wa Adamu. Alipoongeleza mke wa Adamu, akamuonyesha tendo hilo. Adamu hakuwa anajua, walikuwa wanatembea uji hawajui chochote, lakini mtu aliyetangulia kujua ni nani? Mwanamke. Nani anamuonesha?
Joka.
Joka.
Na kwa nini shetani akafanya hivyo? Alikuwa na wivu kwa sababu Mungu alikuwa amejipatia watoto wake. Akasema na mimi pia nitapataje mtoto wangu?
Yes, brother. Yes, brother.
Akasoma utafiti yake akasema kama nitaingia kwa huyu mwanamke atatoa mtoto. Akachukua huyo mnyama akalala na huyo mama. Tunasema mambo hii mjue. Mtoto akapata mimba ya mtoto anaitwa nani?
Kaini.
Ila haijulikani na watu wengi. Na siku hiyo hiyo madaktari kama waka hapa wanakubali kwa masaa 24, kwa masaa 24 mwanamke akilala na watu wawili na mbegu zake ziwe tayari,
Atapata watoto ya watu wangapi?
Wawili.
Wawili.
Hicho ndicho kitu kilitendeka bustani mwa
Mwa Eden.
Exactly, brother.
Kaini akazaliwa. Enda soma Biblia yako. Hakuna mahali Biblia inasema Kaini alikuwa mtoto wa Adamu.
Hakuna.
Hapana.
Akianza kupanga anatoa Kaini kando. Alafu anapanga watoto ya Kaini, watu wenye mikuki, watu wenye shujaa, watu walioua mara ya kwanza, watu waliofanya nini.
Kwa maendeleo.
Soma tu. Unajua, fuata historia ndugu yangu.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Siri zingine nataka niwaambie, tumefundishwa kwa makanisa yetu Mungu ni ngapi?
Tatu.
Ni tatu.
Hakuna Mungu tatu. Mungu ni mmoja.
Amen.
Glory.
Lakini alikuwa Mungu Baba akiwa juu. Wakati alizaliwa akalia, tukasema Mungu amefanyika nini? Mwana. Yesu akasema nisipoondoka mimi,
No.
huyo msaidizi hatakuja.
Hata kuja
Akaenda akajibadilisha, akasema mimi huyu nitakuwa ndani yenu.
kajibadilisha. That is.
Unasikia vile hiyo hesabu naye, mimi huyu nitakuwa ndani yenu.
Amen.
In which form?
Exact.
Form ya Roho
Spirit form.
Spirit.
Pere.
Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
We don't have three gods. Hiyo ni ibada ya Kigiriki.
Amen. Exactly.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi ya mambo mengi ambayo Mungu amefunua katika siku za mwisho.
Amen.
Hiyo ndio ilifanya huyu dada akatoka kule akakimbia. Amelala akiwa na maneno mengi ambayo anajua.
Praise God.
Na hata mimi nakutamania wewe upate mambo haya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, Wakristo ambao wako hapa, katiba yetu ni hii.
Amen.
Hakuna ingine.
Hakuna.
Chukua nafasi yako, soma Biblia. Ikisema wanawake hawezi kuwa wahubiri, sema amen.
Amen.
Amina.
Ikisema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, sema amen.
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 Kwa sababu hii ndio sheria yetu.
Yetu.
Yes.
Mungu awabariki kwa hayo machache, sijui imekuwa marefu.
Asante.
Mungu awabariki.
Amen.
Asanteni. Weka wimbo wangu huo ninapomalizia, wimbo ambaye nasema Mungu aliona kanisa ikiwa imepotea. Mungu akaahidi katika Malaki 4, akaahidi katika Yoeli 1, haya akaahidi katika Luka 17 ya kwamba katika siku za mwisho Mungu atakuja kurudisha imani.
Imani
Watu wamepotea, watu wamepotea, wa ndugu zangu, Wakristo wamepotea. Lazima hiyo imani irudishwe. Nataka tuimbe wimbo hiyo ninapofunga. Lazima imani ya kimitume ifanyaje? Irudishwe.
irejeshwe.
Hatuwezi kuenda bila wao. Kwa nini nasema hivyo? Yesu hawezi kuanzisha kanisa ambaye itashindwa. Yesu mwenyewe alianzisha hiyo kanisa siku ya Pentecost kule Jerusalem, akaambia kina Petro, endeni na mkaeneza hiyo injili. Sio hiyo Bwana. Bwana wetu asifiwe sana. Nataka tu msikie hiyo wimbo na mimi namaliza. Bwana wetu asifiwe sana. Hallelujah. Glory to God. Asante. Nataka tusikie hiyo wimbo. Glory. Asante Bwana.
Ame
Rudi, rudi, Bwana amerudi.
watu
Kuwa wote wateule Yesu tena itarudishwa kwa baba
mani
Baba zetu wale mitume.
zetu Glory.
ame
Rudi, rudi, Bwana amerudi.
watu
Kuwa wote wateule
Wote
mani
Yesu, imani yetu tena itarudishwa
kwa baba zetu wale mitume.
Hallelujah.
nakasa
Mwendo, mwendo,
Ili nifike.
kasa
mwendo, mwendo,
Mwendo, mwendo, ili nifike. Tukaze mwendo twende.
mwendo, mwendo,
Mwendo, ili nifike.
nikawaone waliotangulia.
Kina Cecilia wametangulia.
nakasa
Mwendo, mwendo, ili nifike.
kasa
Mwendo, mwendo,
Ili nifike.
kasa
mwendo, mwendo, Waliotangulia.
Glory. Asante Bwana. Kuna watu wametangulia. Sister Cecilia ametangulia. Leo tunaweka mwili wake tu, lakini alitangulia. Tumepata ushuhuda mkubwa. Asante Bwana. Glory, glory, glory. Thank you Jesus. Haya.
Na sisi sote hapa duniani
Kuwa ni makao yetu. Tutarudi nyumbani jamani, muda itafika.
Na sisi sote tena itarudishwa kwa baba zetu wale mitume.
We should get back to the apostle.
4, 5 hadi 6. Wazi kuhusu wateule yetu tena itarudishwa kwa baba zetu wale mitume.
We are supposed to be restored.
Mwendo, mwendo, ili nifike. Mwendo, mwendo, ili nifike. Mwendo, mwendo, ili nifike. Nikawaone waliotangulia.
Hallelujah. Amen. That's enough. That's enough.
Mwendo, mwendo, ili nifike.
Kwa hivyo wacha na tuombe. Baba, katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo,
Amen.
tunakushukuru Baba kwa ajili ya ibada ya dada wetu Cecilia. Baba amesanya watu wake, ni yeye ndiye ametusanya hapa. Ndugu Gato angeweza kusanya watu siku ya leo, ndugu yoyote ama mchungaji yoyote angeweza kusanya watu siku ya leo, lakini dada wetu huyu ambaye amelala ametukusanya. Naomba Bwana kwa unyenyekevu ya kwamba wandugu na wadada ambao watatoka katika mkutano huu waende waikumbukie mambo haya, waende Baba waikumbukie ya kwamba hii Biblia kumbe ndiyo kitabu cha uzima. Baba, uwafundishe, kwa sababu usipowafundisha hawataweza kujua. Baba, waende barabarani wakiwa na kumbukumbu, wakijua ya kwamba chochote Mungu alisema haiwezi ikapita. Ulisema katika neno lako ya kwamba mbingu na nchi itapita, lakini neno lako halitapita. Tunakumbuka Bwana wakati ulimwambia Adamu asile kutoka kwa hiyo mti, alipokula Bwana akafa. Baba, jalia mkutano wa Cecilia siku ya leo, choma choma mioyo yao, wakatafuta hii ukweli ambaye limo tu ndani ya neno lako. Baba Mungu, nashukuru wamekusikiza, wametulia, wabariki. Na pia naomba.